CEO wa Sevenism Community. Katika kitengo cha elimu tumejikita sana katika kudili na elimu ya chekechea kwa watoto wadogo kwa sababu ya maeneo yetu, especially Unga Limited, kata ya Unga Limited, kata ya Sokoni 1 na kata ya Sinoni na kata ya Daraja Mbili. Hizi ni kata ambazo ziko karibu, ziko sehemu moja. Hizi kata ni kata ambazo hazina maeneo makubwa ya katikati ya kuweza kuwa na vigezo vya kuwa na shule za nasari kwa vigezo vya eka 5 kama inavyoainishwa kisheria. Hasa sisi tumekuwa na mfumo wa kutengeneza vinasari vidogo, kukodisha nyumba na majengo makubwa makubwa kwa ajili ya kuwa na hivi vinasari kwa ajili ya watoto wetu. Hivi chekechea kwa ajili ya watoto vinawasaidia na ndio msingi wa elimu yetu katika mitaa. Lakini viongozi wa mambo ya kimaendeleo huwa wamekuwa wakitusumbua sana. Tunashindwa kujua. Hasa kama ukija ukidinai hichi kitu, hatuuzi bangi, hatuuzi mirungi, hatuuzi dawa za kulevya. Tunafanya biashara ya elimu. Elimu ndogo tu, gharama ndogo, tunawasaidia watoto wanaekaa nyumbani zaidi ya watoto 3,000 katika hii mitaa. Watoto wa umri kati ya miaka 2 mpaka miaka 5 kabla ya kuanza darasa la kwanza. Hawa watoto ni wengi, wanaishi katika mazingira hatarishi, mazingira mabovu sana. Hasa tumejitoa, watu wamejitoa, walimu wamejitoa ambao hawakuwahi kupata ajira, wamejitoa kusaidia watoto katika hivi vituo. Lakini waratibu wa elimu kata, waratibu wa elimu wilayani na kila mahali wamekuwa wakisumbua sana. Tunaiomba serikali iangalie hili swala kwa makini zaidi sana, viongozi kama wabunge na madiwani. Hawa watoto ni wetu, hawa watoto hatuna wazazi hawana uwezo wa kuwatoa maeneo ya karibu ya mitaani kuwapeleka shule za mbali. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa serikali mtusaidie na mliangalie hili. Kama lina maana tukae chini, walimu wanayemiliki chekechea, mtaa mmoja tunaweza kutana na chekechea 80. Kwa nini wasikae chini hao walimu wanayemiliki chekechea na serikali na kujua kwa namna gani tunaweza tukashirikiana na kuboresha hizi shule, kuboresha hivi chekechea kwa ajili ya watoto wetu. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Kama Sevenism, endelea kulike, kusubscribe, kushare Sevenism YouTube channel. Hii ndio sehemu pekee ambayo tunaweza tukazungumza na kuweza kueleza jamii yale na serikali yale yanayotuhusu. Asanteni sana ndugu zangu.